Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunasherehekea sikukuu ya Pentekoste. Kiasili sikukuu ya Pentekoste ilisherekewa na Waisraeli walipofika katika nchi ya ahadi baada ya siku 50. Ilikuwa ni sikukuu ya mavuno ya kwanza walioyapata katika nchi ya Kanaani, nchi ambayo ilikuwa ni jangwa. Mungu akazungumza na hao Waisraeli na kuwaamuru wapande mbegu katika nchi au katika ardhi hiyo, na mbegu ikamea, na ilipomea ikazaa, na ilipozaa sasa wakakusanyika wote kwa ajili ya kuvuna mavuno mengi ya kustaajabia ambayo kila mmoja alishangaa sana. Na hapo wakaambiana, "Aha, jamani, hiki ni kitu si cha kawaida. Haya mavuno si kwa ajili ya juhudi zetu, si kwa ajili ya maarifa yetu, si kwa ajili ya mastahili yetu, bali ni kwa ajili ya upendo wa Mungu kwetu sisi. Hivyo tumshukuru Mungu." Kwa hiyo Pentekoste ni siku ya kumshukuru Mungu. Kwa Waisraeli ni siku ya kumshukuru Mungu kwa mazao ya kwanza. Hawajawahi kupata mazao au mavuno mengi kupita kiasi kama kipindi hicho, na wanamshukuru Mungu kwa muujiza huo mkubwa, na wanamtolea zawadi kwa sababu si kwa nguvu zao, bali kwa upendo wake kwao wao. Na hii vile vile inajidhihirisha hata kwa mitume. Mitume nao walijisahau kidogo, walisahau maneno na mafundisho ya Yesu kwamba atateseka, atakufa, atafufuka na atapaa kwenda mbinguni. Haikuwa kwenye ubongo wao, na hivyo wakaona aibu kile walichokuwa wanakifanya na Yesu na kumshuhudia Yesu kwa mataifa na miujiza mingi waliyofanya kwa jina lake. Sasa Wayahudi watasema neno, watawaua, watawateketeza, watawaona waongo. Wakaamua sasa kujificha katika chumba kimoja kwa hofu yao. Yesu anawatokea na kitu cha kwanza anachofanya Yesu, anawapa amani. Anajua wana hofu, na baada ya kuwapa amani, sasa tunaona Yesu anawavuvia Roho Mtakatifu, na Roho huyo anashuka kwao kwa alama kuu tatu: kwa uvumi wa upepo mkali, kwa ndimi za moto na kwa uwezo wa kunena lugha mbalimbali. Roho huyo muujiza anajidhihirisha kwa mitume. Wale waliokuwa wanafahamu Kiisraeli waliweza kuongea Kiyahudi. Wale waliokuwa wanafahamu Kibena waliweza kuongea Kisukuma. Wale waliokuwa wanafahamu Kiswahili waliweza kuongea Kiingereza, waliokuwa wanafahamu Kichaga waliweza kuongea Kirangi, waliokuwa wanafahamu Kihehe waliweza kuongea Kiraki. Wakaona muujiza pekee unatendeka kwao, wakajazwa na roho ya ujasiri, wakaanza kazi ya kuinjilisha, kulipeleka neno la Mwenyezi Mungu kwa mataifa. Hawakuwa tena na uoga wa Wayahudi, hawakuwa tena na uoga wa kifo, hawakuwa tena na uoga wa kuteswa. Walijua sasa Mungu yu ndani mwao kwa nguvu ya Roho, na hapo ndipo wakaamini maneno ya Yesu kwamba hawaachi yatima, atawaletea Roho Mtakatifu, na Roho yule akazama ndani ya mioyo yao, wakaamini. Na kuamini kwao kumekuja sambamba na Waisraeli kwenda katika nchi ya Kanaani, nchi ya jangwa, alafu wanavuna mavuno mengi, wanamshangaa Mungu, wanaona jinsi Mungu anavyotembea na wao kwa njia ya muujiza wake. Wapendwa katika Kristo, tunajifunza nini katika sikukuu hii kubwa katika kanisa moja Katoliki la Mitume? Tunajifunza kwamba Roho huyu Mtakatifu mimi na wewe tayari tumeshampokea pale tulipobatizwa mara ya kwanza. Ulimvaa Yesu Kristo na akakupa Roho Mtakatifu, ukawa sasa ni mfalme, kuhani na nabii. Tayari umepewa nafasi ya kumtumia huyo Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuleta baraka ya Mungu kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya jumuiya, ngazi ya parokia, ngazi ya jimbo, ngazi ya taifa. Umepewa ujasiri wa kuanza kazi ya kuinjilisha mahali ulipo na kutoka nje kwa kumhubiri yule yule Kristo aliye ndani mwako kwa maneno na kwa matendo yako. Ndio jambo la msingi kabisa ambalo mimi na wewe tumepewa Roho huyo Mtakatifu. Sasa kama Roho huyo Mtakatifu afanye kazi ipasavyo, leo hii muombe Bwana Yesu aamshe huyo Roho ambaye anakuwa anaonekana kama amekufa ndani mwetu, amwamshe, amfufue ili tuanze kazi rasmi. Jambo la pili tunalofundishwa ni kwamba Roho huyu Mtakatifu anafanya kazi mbalimbali ndani mwetu ili kutuunganisha na Mungu Baba na Mungu Mwana katika maisha ya sakramenti. Kuna sakramenti ya upadri, sakramenti ya ndoa na masakramenti mengine. Yote haya yanafanyika kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Mseminaristi anafundishwa, anakuwa, anasikia sauti ya Mungu, anaitikia wito huo, anakuwa padri. Sista naye anaitwa, anaitikia wito, anakuwa padri. Mwingine anasikia kabisa Roho wa Mungu anamwambia huyu atakuwa ni mwenza wako katika maisha ya sakramenti ya ndoa. Na unaona Roho anazungumza ndani mwako, anasema huyu ananifaa. Unamchukua, unaenda kuandikisha kanisani, unamtambulisha kwa wazazi, mnapanga taratibu zifaazo kuendana na taratibu za kanisa, Mnakuja kwenye madhabahu haya na mnafunga ndoa. Roho Mtakatifu hafanyi makosa hata mara moja. Yule aliyekuita au aliita mimi kuwa padre au sista au mwanandoa, Roho Mtakatifu hafanyi makosa. Na ndio maana leo hii tunaona anaendelea kufanya kazi ya kutuondolea dhambi. Unapoenda kutubu dhambi zako, padre anakuondolea kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na zimeondolewa kweli, kwa sababu ni matamshi ya Mungu. Kilichofunguliwa duniani kinafunguliwa mbinguni, kilichofungwa duniani kinafungwa mbinguni. Ni matamshi ya nguvu ya Mungu. Na ndio maana katika adhimisho la ibada ya misa takatifu, padri anapoweka mikono juu ya mkate na divai, anaitisha nguvu ya Roho Mtakatifu kuvibadilisha kuwa mwili na damu, na vinakuwa sasa mwili na damu hai katika mafumbo ya Ekaristi. Yesu aliye hai kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana nasema Roho Mtakatifu hafanyi makosa. Sio kasema labda mimi ni padri, ngoja niache upadri wangu nikaoe. Hafanyi makosa. Mimi ni mwanandoa, huyu mwenzangu nimefanya makosa, hafai kuwa mke wangu, hafai kuwa mume wangu. Roho Mtakatifu hafanyi makosa. Wewe ndio unafanya makosa. Alichochagua Mungu ndicho hicho hicho kilichofunguliwa duniani na mbinguni kimefunguliwa, kilichofungwa duniani na mbinguni kimefungwa. Hayo ni maneno ya Yesu mwenyewe alipokuwa na mitume wake, na ndio maana sasa anawaunganisha huyu Roho Mtakatifu, anawaunganisha Mungu na mwanadamu, Yesu na mwanadamu. Anakuwa ni daraja, daraja la kutoa sasa karama na vipaji mbalimbali katika kanisa. Na ndio maana leo hii Roho Mtakatifu anakushukia, anakupa hekima, anakupa ushauri, anakupa nguvu, anakupa kumcha Mungu, anakupa elimu, anakupa ujuzi. Hizi ndizo roho zinazopenya kwa kila mmoja wetu, na kila aliyeko hapa ana Roho Mtakatifu kwa mtindo wa karama au vipaji au vipawa mbalimbali katika kanisa. Leo hii sasa tunaalikwa mimi na wewe kwa namna ya pekee kabisa kumwomba huyu Roho Mtakatifu aamshe ndani mwetu, achochee ndani mwetu karama ambazo hazifanyi kazi. Kama wewe una karama ya utume, wasaidia wale ambao hawajapata karama hiyo. Kama una karama ya unabii, kama una karama ya elimu kama mwalimu, kama una karama ya kunena neno, kama una karama ya kufafanua neno, kama una karama ya kuponya, kama una karama ya kufundisha, kama una karama ya kutenda muujiza, itumie kwa faida ya watu wote. Kila mmoja wetu amepewa karama tofauti, na katika karama hizo hakuna karama iliyo kubwa zaidi kuliko nyingine. Zote ziko sawa na zote zinategemezana, zinasaidiana. Kwa hiyo usije ukaringa kwamba wewe una karama ya kunena neno. Ndio Mungu amekupa neno, tumia kwa ajili ya kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu na kuwaleta watu kundini, kuwarudisha watu waliopotea, unawarudisha kundini kwa karama ya neno. Na usisema wenyewe hamna karama ya neno kama mimi, mimi ni mhubiri mzuri. Utakuwa umefanya makosa. Usiwe na majivuno na karama ambayo Mungu amekupa. Itafika wakati wa shida, umeugua, unaenda hospitalini sasa, karama ya neno alifanya kazi tena.
Yule ambaye amepewa karama ya uponyaji ndiye anayekusaidia wewe. Au wewe tayari una karama ya elimu. Kuna wengine ni maprofesa, kuna wengine ni madokta, kuna wengine ni mainjinia, maarchitect na kadhalika na kadhalika. Unaweza kusema mimi nimesoma mpaka chuo kikuu, nimemaliza digrii zote, lakini bado utafika dukani utakuta mtu ambaye hajasoma, hata hajaonja choi ile chaki hajaonja, lakini ana duka kubwa kweli, unaenda kununua juisi pale. Amepewa karama ya ujuzi labda na maarifa. Wewe huna karama hiyo ya elimu, yaani hauna karama alionayo yeye, una karama ya elimu tu. Kwa vyote vinategemezana na ni kwa faida ya kila mmoja, si faida yako. Usiwe mbinafsi kwa karama ambayo Mungu amekupa. Kama Mungu amekupa uwezo wa kuelewa kwa wepesi na kujibu jibu la haraka katika mtihani, basi wasaidie wale ambao wako chini. Unajua katika vyuo vyetu hivi kuna baadhi ya vyuo matokeo yakitoka ya UE yanabandikizwa kwenye ukuta na majina ya wanafunzi. Na unajua huyu wa kwanza kabisa ana GPA nzuri, na huyu mwingine ni wa mwisho ana GPA mbaya. Sasa wewe ulikuwa GPA nzuri unaanza kujivunia, mimi bwana ndio mwenyewe bwana, wacha tu nipande juu niwe mashuhuri. Utapata tatizo katika maisha yako. Hujatumia karama ya kwenda kwa yule wa mwisho na kumwambia, hivi ndugu yangu, una shida gani? Mbona umekuwa mwisho? Hebu chukua test yangu hii niliyopata 100. Angalia assignment yangu hii. Soma kama ninavyofundisha. Ukisoma unaandika, baada ya hapo hakikisha unajibu au una mfano, na huyu anaelewa. Huyu umemshirikisha mwenzako, na siku anafaulu. Ufaulu ule ni kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Usiweze kujua huyu atakuwa ni nani baadaye. Mimi nakumbuka nilipokuwa seminari kubwa, kulikuwa na Baba Ngobera, yani rector wa seminari. Alimchukia sana kijana mmoja Mganda alikuwa anasoma Nairobi. Akamfukuza, akamwambia huwezi kuwa shemasi wewe. Jamaa akasikitika sana, jamani, hivi nimekosa nini mbele ya Mungu? Nimepoteza miaka yote hii. Akamlilia Mungu, akarudi zake Uganda. Akawa askari. Akaenda kusoma mambo ya jeshi. Bahati nzuri akapewa nafasi ya kukaa pale boda. Kukaa pale mpakani mwa Uganda na Tanzania. Kama Uganda na Kenya, sio Uganda na Kenya. Padri yule naye akapita siku hiyo, na jamaa ndo amekaa pale sasa. Na amemfukuza. Na ni kweli kabisa. Kamkuta jamaa ndo ni boss. Kafika pale, samahani sana, naomba uweke pasipoti yangu muhuri. Naambia tulia kwanza, unanikumbuka baba? Unanikumbuka? Mimi si ndio yule ulionifukuza bwana? Ah, samahani sana. Oh, Mungu akubariki sana. Baba watu hadi akapiga magoti. Huyo kijana alikuja ni classmate, alikuja kutuambia. Akapiga magoti. Anaomba msamaha, akamwambia naomba urudi huko kule ulipotoka. Nenda kule kule ulipotoka. Leo usafiri baba. Leo hausafiri. Na alifanya hivi. Baba alirudi ndio akaja akasema, jamani, usimfanyie mtu ubaya. Kila mmoja amepewa karama yake. Kwa hiyo kila mmoja ana karama yake. Huwezi kujua yule mambo unamwona na periferi. Huwezi kujua yule ambaye anahangaika katika mambo ya sakramenti, masakramenti. Anaweza kuwa msaada wako. Usidharau. Kwa sababu Mungu ni yule yule, Roho ni yule yule. Kama vile mwili na viungo mbalimbali, vivyo hivyo viungo vyote vinategemezana. Kosa mkono, mkono mwingine utasaidia kidogo. Mguu mwingine utasaidia kidogo. Kwa kila kitu tunategemezana. Kwa karama aliyokupa Mungu itumie kwa faida ya watu. Baadhi yetu tunaficha karama hizo. Leo hii ziweke wazi. Kila mmoja akiona wewe kama ni kiongozi unazungumza vizuri, basi amsifu Mungu, amshukuru Mungu. Kuna wengine akisimamishwa hapa akiona anaongea vizuri anaweza kusema jamani, huyu hata Utakuwa hodari sana, ngoja nikamfanyie mambo asiweze kuongea. Anaanza kuhangaika kwenda kwa waganga kienyeji. Nani mganga kienyeji? Natoa mara nyingi sana kwa mtoto fulani, bwana ahangaike, angamie kabisa, awe bubu, asizungumze, watoto wangu waende juu, wawe ndio viongozi. Hata kwenye Biblia tumesikia habari hizo, tumesikia habari hizo. Leo hii unaalikwa kushukuru kwa karama uliyopewa. Hata kama hujapewa karama hiyo, mshukuru Mungu kwa sababu ya mwenzako, kwa sababu atakusaidia pale usipoweza, atakushika mkono. Ndio maana ya kuwa na Roho Mtakatifu ambaye ni daraja, ni daraja la muungano kati yangu mimi na Mungu, mimi na Yesu, mimi na wewe. Bila kuwa na daraja hilo tutaanguka. Tuache ubinafsi, tuache uchoyo, tuache vitu visivyopendeza na Mwenyezi Mungu, tuwe watu wenye shukrani, na kwa njia hiyo na kuhakikishia kabisa tutajenga kanisa la Kristo ambao leo hii ndipo siku lilipoanzishwa na linaendelea kustawi kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Leo hii ukienda hata Ulaya tunasherehekea sikukuu ya Pentekoste. Roho yule yule duniani kote anatamkwa, na sisi tunaombwa tumtegemee huyu Roho Mtakatifu ili aweze sasa kufungua milango ya baraka kwetu sisi, aweze kutusaidia sasa kuponywa hata magonjwa mbalimbali, aweze kutusaidia kupata elimu stahiki, aweze kutusaidia kuwa unyenyekevu kwa kupokea ushauri pale tunapoenda tofauti na matakwa ya Mwenyezi Mungu, aweze kutupa ujuzi wa kujua yaliyo mema na mabaya na kuyakimbilia yaliyo mema na kuyacha mabaya, aweze kutupa hekima ya kujifunza yaliyo ya Mungu, ya kuyasikia yaliyo ya Mungu, ya kuyafuata yaliyo ya Mungu, ya kuyakumbatia yaliyo ya Mungu na kuyaishi yaliyo ya Mungu kwa uaminifu wa pekee kabisa, pasipo dharau. Huyu ndio Roho wa Mungu ambaye leo hii tunatamani aingie kwetu. Dakika tayari yuko ndani mwetu. Tufungue mioyo yetu tumpokee na tubadilike. Na tukifanya hivyo kwa dhamira safi, hakika kanisa la Mungu litakuwa sehemu ya maisha yako, maisha yangu milele yote. Tumsifu Yesu Kristo.